Welcome back. Let's now take a trip down memory lane. It is 38 years since the aborted August 1st, 1982 coup against the late retired President Daniel Moi. Lieutenant General Lazarus Sumbeiywo, then a major, and his late brother Elijah Sumbeiywo, then a presidential escort commander, will be remembered for their critical role in securing Moi and quelling the attempted coup. Elvis Kosgei caught up with the retired general at his Sinende farm in Cherangany, Transnzoia County, and here is Sumbeiywo's untold story of the failed coup.
Mimi Daniel Toroitich Arap Moi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya.
In the wee hours of the fateful day, General Lazarus received a call from his elder brother Elijah, the escort commander. Both were in Nakuru, the general on off duty, while the presidential escort commander was with Mzee at his Kabarak residence. The shocking message that there was a military coup and there was need for drastic intervention. Lazarus promptly swung into action, driving his car with 6 armed military officers.
Saa 11:30 huyo ndugu yangu akanipigia simu akaniambia, bado unalala? Nikamwambia ndio, ni usiku. Mimi nafikiria anataka kuja, anasema anataka kuja kwa Manguli. Akasema hapana, serikali imepinduliwa. Nikamwambia na nani? Akasema na majeshi. Nikamwambia haiwezekani, kwa sababu majeshi hawako hapa, wako huko Turkana. Akaniambia basi wewe unikuta hapa State House ama unikuta Kabarak. Basi nikajua basi mambo si mazuri. Nikachukua gari langu nikaenda State House. Sikutaka kwenda Kabarak, nikaenda State House. Basi nikauliza Peter nifanye nini, akaniambia hebu tupeleke reinforcement kwenda kwa mzee kwa Kabarak. Basi mimi nikakamata askari, nikaweka askari moja mbele, askari watatu katikati, askari wawili boot. Basi walipoingia ndani ya gari yangu, nikaambia kila mtu cock bunduki, mtu yeyote akitusimamisha fyatua yeye toa. Tukaenda mpaka Kabarak bila incident. Tulipofika Kabarak nikakuta mzee anasimama, iko Yuki, iko director ya Rift Valley ya Security Intelligence na yuko BBO, wakati huo alikuwa anaitwa BBO. Basi wanajaribu kutafuta ni nini. Basi mimi nikauliza mko na communication na wapi? Wakasema wako na communication na police headquarters. Basi nikamwambia nipatie mtu niongee naye. Wakakataa kuniongelesha. Kitu nilikuwa nataka kujua ni kama Nanyuki walikuwa ni watu ambaye wako na urafiki ama ni kama yuko na uadui.
It is then that they met a hesitant President Moi, who was reluctant to leave his abode as requested by Lazarus.
Mzee akasema hapana, hawezi toka. Hii ni kwake na hawezi kutoka kwa nyumba yake. Nikambembeleza kidogo, ndugu yangu pia akaja, Kimeta ambaye ni alikuwa ya special branch, akasema mzee, yale hao maofisa wanasema ni kweli, tutoke.
Upon convincing him, they relocated the head of state using 3 private vehicles, heavily guarded.
Tukasikizana, tukasema hatutapeleka mzee na magari ile ya escort, tutapenda tuna magari ya raia. So PC alikuwa na gari moja ya raia, mimi nile gari yangu na gari ingine moja. Basi tukaondoka na magari tatu tukaenda. Kulikuwa na gari moja ya information ambaye pia ilikuwa haionyeshi kwamba kama ni gari ya serikali. Basi tukaenda, tukatoka nje, tukaenda shambani kwa mzee, tukakaa huko kwa muda. Tukijaribu kuchunguza ni nini ambaye kimetendeka na ni tunaweza kufanya vizuri, kubadilisha irudi. Basi kitu tuliamua ni kwamba mara tukipata habari kwamba hawa wamekuwa overpowered huko Nairobi, tutaendelea kuelekea upande wa Pokot, ndio tuanze kupigana sasa, tupate ile majeshi ya army ambayo walikuwa Turkana.
Then there were no mobile phones, and after military defused the coup, they embarked on organizing a presidential address.
It prompted the security detail to drive Mzee Moi to State House, Nairobi. Upon reaching Nairobi, Mzee assembled trusted security men and assured the country of his government's stability before curfew was imposed. After the coup, the president changed his style of leadership and tactics. That is when Lazarus and Mzee's trust.
Ka hapo ndio nafikiri mzee akaanza kuchukua interest na mimi. Wakati tulianza kuliunda Air Force mpya kipya, mimi nikapelekwa huko, nikaanza kushughulikia mambo za gesi ambayo zilikuwa naendelea na mambo ya kurecruit new personnel ya Air Force.
In 1997, Moi appointed his man again, General Sumbeiywo, to serve as a special envoy to the IGAD-led Sudanese peace process between 1997 and 1999. In 2002, after the general elections, General Sumbeiywo was serving in the Kenya Army, again ensured the smooth transition for Moi's last regime to usher in the Kibaki administration.
Tumetoka mbali, tulitoka mbali na President Moi, tukakaa na yeye. Si kwamba hakuna challenge, kulikuwa na challenges mingi. Wako watu ambayo walikuwa naona uovu kwamba mimi nimekaribia rais sana. Wengine walikuwa nafikiri mimi natafuta mali kutoka kwa rais. Wengine kila mtu yuko na mambo yake tofauti. Mimi sikujali.
Lazarus Sumbeiywo was born in the sleepy village of Yokot, Keiyo North constituency in Elgeyo Marakwet County. He is forever grateful to have served under the late retired president Daniel Toroitich Arap Moi. Elvis Kosgei, KTN News, Trans Nzoia County.